Sana mrembo wangu wa Tanzania, beautiful lady. Mimi Mars, mambo ni aje ni aje?
Poa sana Simple, mambo kama kawaida.
Kama kawa. Karibu Tanzania.
Asante sana jamani. Asante.
Okay, tumekuona ulikuwa nje takriban wiki kama mbili tatu na nini na vitu kama hivyo, swag za kutosha, mitaa mitaa na nini. Kuna mtu akanidokezea kidogo akasema yuko na dada yake kule, alienda na Vanessa nini, kwa kuna some festivals sijui ilikuwa ni nini. Lakini wewe nini kili happen tukiacha kwenda na dada?
Kwangu mimi kwa kweli nilikuwa nimeenda ku refresh akili kusema ukweli. Nilikuwa nimeenda kupumzika na pia kupata hata motivation. Manake ilifika pahala ambapo nilikuwa kama nimekwama fulani hivi. Kwa hiyo nikajihisi kama niko kwenye box. Kwa hiyo nikahisi labda nikitoka nje kidogo, labda nikaangalia vitu vingine, naweza nikapata idea fresh, akili inaweza ikaamka ikachangamka tena. Kwa hiyo nashukuru kwamba hilo swala limefanikiwa na sasa hivi nimerudi na motisha 100% kuendelea na kazi.
Kazi ipi sasa? Bana, unajua sometimes mimi nakuangaliaga Mimi Mars, kama juzi nimekuona unafanya issue ya sijui ni baby shower, sijui ni nini, na kuona kwenye kitchen party, na kuona of course umeperform juzi kama MC kwenye event kubwa ile, mimi nimeona oh yes, Mimi Mars top. Lakini hizi nyingine naona sasa na mix namweka wapi? Kwa kina MC Pilipili, namweka kwa kina nani Ruby. Mimi Mars ananichanganya. Unasimama wapi? Brand yako ni ipi sasa? Kwa sababu unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mimi Mars ni binti mwenye vipaji vingi ambavyo vyote anaviweza. Kwa hiyo huwezi kusema uniweke sijui sehemu fulani sehemu fulani, nipo kote. Kila kitu nakiweza, kuigiza naweza, kuimba naweza, kucheza naweza, ku MC naweza. Kwa hiyo niseme tu Mimi Mars ni binti mwenye talanta nyingi.
Yaani ile house of talent iko kwenye mwili wako.
Ewa. Kabisa. House of Talent.
Mimi Mars, umezungumza kuhusiana na kuwa kidogo au kuwa sawa. Of course hata pia tulimuona dada katikati alisema mimi siko sawa jamani. Unakumbuka alikoma kwamba bana mimi siko sawa kidogo kichwa changu. Ukiwa kama mwanafamilia, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea? What's happening?
Nadhani kila mtu anajua kilichokuwa kinaendelea, na kusema ukweli ni kitu ambacho kinapitia katika maisha ya kila mtu, lakini kwa sababu wao ni vioo vya jamii na situation yao, nikimaanisha kwamba relationship yao ilikuwa imeisha, ilikuwa sasa ndio imewekwa kwenye hadhara. Unajua kwa muda mrefu ilikuwa ni rahisi kwa sababu walikuwa wameachana kwa muda fulani, lakini mpaka imekuja kuingia kwenye media, sidhani kama walitegemea kutakuwa kuna uzito ule ambao umetokea. Alafu kama vile jamaa naye hakusaidia situation, akaenda kuweka vile vitu alivyoweka akiwa anajua kabisa kwamba wana nyimbo inatoka kwa pamoja, alafu kufanya kitu kama ile kwetu sisi tuliona ni dharau, unajua. But kila mtu na maisha yake, kila mtu na maamuzi yake, kila mtu na jinsi alivyolelewa. Kwa hiyo nadhani ye tatizo lake kutokuwa sawa, sidhani kama ni kwa sababu ya yule mshikaji, nadhani ni jinsi sasa wadau walivyokuwa wanaongelea kwenye social media. Unajua social media ni kali sana, watu wana maneno makali sana. Kwa hiyo sometimes mtu hata uwe mgumu kiasi gani, yale maneno lazima kuna namna yanaweza kukuvuruga, unaweza usiwe sawa. Kwa hiyo nadhani ndio hicho kitu alichokuwa anapitia zaidi.
Turudi kwako tena. Namchanganya na dada kidogo kwa sababu uliniambia wewe una talent nyingi sana. Of course hata Vanessa ana talent nyingi. Alikuwa ni DJ kama sikosei, presenter VJS, alikuwa mtangazaji Choice FM, baadaye akaamua kuwa mwanamuziki. Lakini akagundua lazima nisimamishe brand moja ili iweze kunisaidia. Ninavyokuwa nafanya vitu vingi kidogo na watoa watu kwenye reli. Wewe hii unaionaje? Unaizungumziaje kwako kwa kuamua kusimama na kitu kimoja?
Siwezi kusimama kwa kitu kimoja nikajinyima furaha ya kufanya vitu vingi, kwa sababu kila moja inanipa furaha ya namna nyingine, na naamini kama watu wananisupport na wananifuatilia Mimi Mars, watanikubali kwenye kila ninachokifanya, maanake wameshaamua kwamba mimi ni mzigo wao, wamenibeba. Kwa hiyo iwe ni kwenye mziki, iwe kwenye utangazaji, iwe kwenye ku MC, iwe kwenye kuigiza, mradi tu mimi nisibugi, niwe na uhakika tu ninachokifanya na nikifanye vizuri. Nikiona kuna sehemu napelea, basi nitaweza kuachia, lakini kwa sasa hivi vyote navimudu.
Kwa hiyo nitegemee kwa ile status ambayo mko nayo kuja kumuona Mimi Mars na MC Kitchen Party ile ya kuchamba kabisa.
Hiyo ya hivyo siwezi. Kwenye kuchamba siwezi, maanake kwanza kwenye kitchen party inahitajika mtu ambao ameenda umri kidogo, ambao anaweza kumshauri yule bibi harusi mtarajiwa. Sana sana mimi nafanya kwenye bridal shower na kwenye maharusi, vitu ambavyo havihitaji ushauri. Mimi naweza tu kusherehesha.
Kwa kwenye kitchen party kidogo inakuwa
Na vitu kama hivyo. Umeshapata nafasi ya kukutana na JUX tokea baada ya matatizo yametokea?
Hapana. Sijakutana naye.
Uliwaza kumtafuta?
Unajua, mpaka imekuja kutoka kwenye jamii kwamba wameachana, ilishapita kama miezi 7. Katika hiyo miezi 7 hapo ya nyuma, tulikuwa tunaona labda mnaweza mkakutana studio alivyokuwa na record Sumaku. Kingine labda tulikutana nao, tushakutana nao club. Tushakutana naye club na hivyo. Lakini tangia yani imetoka rasmi kabisa katika mitandao sijakutana naye wala sijahangaika kumtafuta.
Vanessa alikuwa anajua kama JUX ana mpenzi mwingine na alishai kukutana naye labda kwenye sehemu za studio na nini kabla ya kuona zile?
Alikuwa wote tulikuwa hatujui, wote tumekuja kuona kwenye mtandao wa kijamii. Unajua, kwa kila mtu alishtuka yani, he? Ah, okay. Unajua hivyo. Sasa utafanyaje? At least kama angekuwa anajua mapema, yani kwake isingekuwa kama mshtuko au dharau tena kufanya kitu kama hicho kwenye kipindi ambacho wanakaribia kutoa kazi ambao wote wawili wamefanya pamoja.
Of course ilikuwa ni machache kuhusiana na Mimi Mars. Ni mshikaji wangu sana bana. Of course.
Mwenye swaga lake, eh? Presenter mwenye swaga lake mwenye.
Hii yote ni kwa sababu ya Vunja Bei Fashion Store ananifanya Mimi Mars aweze kuniona ni bora zaidi, na Azizi International Barbershop kwenye upande tu wa kuweka vitu fulani vya nywele na sura na vitu kama hivyo, kucha, vidole vinakuwa visafi. Naweza kumshika Mimi Mars namna hii na ku busu kidogo na vitu kama hivyo. Jamaa washikaji zangu Vunja Bei wanapatikana Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani pale. Dondoka kama unavyoona. Kama unashindwa kupata mfuko kwenye jeans, unaweza kutumia hata kwenye t-shirt yangu ambayo imepigwa black fulani hivi ambayo ina yellow. Yaani hii mambo yanakuwa damsh. You know damsh?
Mng'ao.
Ngao fulani amazing. Yo, so Azizi International Barber Shop wako Mikocheni, zamani la Fiesta pale, we dondoka, jipige vitu vyako fresh, alafu toka ingia zako street, unaweza kukutana Mimi Mars akakupiga busu likawa ni rabule kabisa. Mimi naitwa Simple the Boy, next time tutameet tena na washikaji wengine. Eti Mimi Mars, au ulikuwa unataka kuendelea?
Mimi nishawafanyia hivi, nimewapa tu hata tusipokutana walipokee.